Hifadhi nzuri ya bonde la Mto Mara na maliasili zake ikiwemo ekolojia ya wanyama. Hapa tunaongelea hifadhi ya Serengeti na hifadhi ya Masai Mara ni muhimu. Kama tulivyosikia hapa leo kwenye mawasilisho ya Profesa Lumumba, majirani zetu ni pamoja na wanyama ambao wanatupa watalii na vyanzo vingine vya mapato. Kwa kutambua hilo, tuna mikakati mingi na mipango mingi ya utunzaji wa ekolojia yetu ya bonde la Mto Mara. Tunao mkakati wa upandaji wa miti, mkakati wa kuelimisha wananchi na wataalamu wote ndani ya bonde la Mto Mara, zikiwemo taasisi, mashule na wadau wote wanaohusiana na uhifadhi na wanaofanya shughuli zote zile za maendeleo ndani ya bonde la Mto Mara. Kwa ujumla, tuna miradi, tuna fadhili jamii za wakina mama, vijana mashuleni, vijana vijijini kuweza kupanda miti ambayo inaendana na ekolojia ya bonde la Mto Mara. Lengo ni kuwezesha uoto wa asili wa Mto Mara kuweza kuwa himilivu. Jambo jingine, tunaendelea kutoa elimu hasa shughuli ambazo ni haribifu zisizokuwa shughuli ambazo sio endelevu, shughuli ambazo mfano kilimo kisichokuwa endelevu, uchimbaji wa madini usiokuwa na endelevu, shughuli nyingine hasa uchimbaji wa michanga usiokuwa endelevu kwa ajili ya ujenzi, ili shughuli zile ziwe na tija kwa maisha ya mwanadamu, lakini pia ziangalie hifadhi ya ekolojia Mto Mara.
Vipi kuhusu matumizi ya lugha rahisi hasa katika tafiti za wanasayansi ili ziweze kueleweka kwa jamii husika?
Sehemu hiyo inahitaji pia mpango mkakati. Tunazo tafiti nyingi ambazo zimeandikwa katika lugha ngumu za kisayansi. Muda mwingine lugha zile hazieleweki bayana kwa watu wa kawaida na jamii ya kawaida. Lengo letu kama tulivyosikia leo asubuhi, tunahitaji utafute lugha rahisi ambayo mwananchi au anaweza kutambua kwa lugha yake katika tafsiri yake ya asili ya lugha ya asili, lugha mama, na kuweza kuzitumia. Kwa mfano, neno bayoanuai liweze kusikika katika lugha yake ya asili. Hiyo imekuwa ni changamoto, tunalichukua kama commission, tunalichukua kama wadau muhimu, ili mikakati iwepo, wataalamu wetu wa mawasiliano waweze kuja na mpango mkakati na jawabu la kufanya machapisho na tafiti ziweze kuwa kueleweka kirahisi kwa jamii.
Mpango unaanza lini sasa, Dokta? Ili kuhakikisha tunachukua hatua kwa haraka.
Tayari kama jopo ile wataalamu walioko hapa watatoa majibu, nadhani inabidi lianze mara moja. Kuchelewa si jawabu, inabidi tuanze mara moja.
Unaona kwa kiasi gani sasa kuna mabadiliko sasa katika utunzaji?
Jamii zetu zimekuwa na uelewa, japo kwa kuna changamoto kama ulivyoona leo, jamii za wasomi, jamii za wakulima, wafugaji, watafiti na hata practitioners wanaungana pamoja kujaribu kusukuma hii ajenda ya uhifadhi. Hata watu wanaofanya tour operators na watu wanaofanya kazi za mahoteli, wote tunaungana pamoja ili tusukume kazi ya uhifadhi.
Asante. Mkoa wa Mara na wadau mbalimbali tumeshiriki tuseme maadhimisho ya 13 ya bonde la Mto Mara. Ni maadhimisho ya 13, lakini pia kulikuwa na maadhimisho ya pili ya utafiti wa kisayansi juu ya bioanuwai ya bonde. Kuna mambo mengi ya kujifunza kwa ushiriki wetu na of course ambayo nadhani ni muhimu sasa tunapotoka hapa kama mkoa na kama wadau muhimu wa kutunza mali hai hii ambayo ni muhimu kwa kizazi cha sasa na vizazi vijavyo, Tukaenda kuyaendeleza. Kubwa la kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa wa Mara, hususan wale ambao wanaishi katika ukanda ule wa bonde la Mto Mara, ili wawe na uelewa kwa nini wanapaswa kutunza mazingira. Mabadiliko ya mazingira yanasababisha mabadiliko, uharibifu wa mazingira unasababisha mabadiliko ya tabia nchi, na mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea basi yamekuwa yakijitokeza katika sura tofauti tofauti, ikiwemo hali ya hewa ambayo ni tatanishi. Tumeshuhudia katika siku za karibuni kumekuwa na mvua zinazoonyesha kupita kiasi. Wakati mwingine mvua zinanyesha katika vipindi ambavyo hatukuzoea hapo awali kwamba ni msimu wa mvua. Sasa haya yote yametatiza namna ambavyo jamii imekuwa ikiishi. Sasa sisi sote kama jamii, kama Wanamara, kwa upande wa serikali na wananchi wote tunapaswa kuchukua hatua kadha wa kadha ili kuhakikisha basi tunatunza mazingira yetu. Niwajulishe tu ndugu Wanamara kwamba unapoona mwenzio anaharibu mazingira au wewe ukashiriki kuharibu mazingira, basi ujue kabisa kwamba kitendo unachokifanya basi ni kama unatoa hukumu ya kifo kwa jamii yetu na vizazi vijavyo. Kuna vitu vingi ambavyo vina balance hali ya tabia nchi, ikiwemo misitu, wanyama, vyanzo vya maji. Sasa tunapo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ya shughuli zetu za kibinadamu, tunapo haribu bioanuwai hiyo, basi moja kwa moja tunakuwa tumesababisha jamii zetu kuwa susceptible kwenye madhara ya tunayosema sasa hivi ya climate change. Sasa nitoe rai kwa wananchi wa Mara na wadau wote, sote kwa pamoja tushirikiane, tushikamane, tuhakikishe kuwa tunalinda na kuhifadhi mazingira yetu, tutunze vyanzo vya maji, tusikate miti ovyo, tupande miti kwa wingi, tuwatunze wanyama waliopo kwenye maeneo yetu, kwa sababu na wao wanachangia kwenye kubalance hiyo bioanuwai ambayo iko katika eneo letu. Asanteni sana. Lakini pia labda niwaambie mwakani maadhimisho haya yatafanyika katika mkoa wetu wa Mara. Kwa hiyo tuanze kujipanga sasa. Wenzetu Kenya wamejipanga vizuri, tumeshuhudia. Kesho tutahitimisha, lakini wenzetu wamejipanga vizuri. Kwa hiyo na sisi tuanze maandalizi sasa ili kuhakikisha basi yale maadhimisho ya mwakani yanafana kama haya au kupita. Asanteni sana.
Asante. Kama ambavyo tumesikiza na mgeni mzungumzaji ametusisitiza sana katika masuala ya elimu, lakini cha msingi ambacho nimeona na ambao pia naweza kusisitiza kwa upande wa Tanzania ni kuona namna gani tutumie mto vizuri, hasa kwa kuchanganya matumizi ya mto na matumizi ya kibinadamu. Wanyama ni wazuri ndio, lakini pia katika kulinda mto na pia kushare matumizi ya mto na binadamu, tunao mambo mengi sana kuilinda, hasa kuangalia wale wote wakazi wananchi wa kawaida wanaotumia mto Mara, afu ya wenyeji wa maeneo yale wakielewa elimu namna kulinda na kutunza vyanzo vile mwingiliano, kwa maana kwamba udongo unaoingia na udongo unaotoka na matumizi ya ule udongo itakuwa ni sehemu sahihi sana ya kuhakikisha kwamba mambo yakawa vizuri zaidi. Lakini pia katika matumizi ya shughuli za kibinadamu, tutatumia mito bila kujua kwamba matumizi ya kibinadamu inachangia vipi kuharibu vyanzo, lakini pia ubora hata ya maji yenyewe na ubora wa mazingira husika. Kwa watu tulio nao sisi ndani ya nchi yetu, tunapaswa kuitafsiri Maana halisi, maana maandiko mengi ni ya Kiingereza na maandiko mengi ya kisayansi, lakini ikija kwenye uhalisia, sisi kama Wakuria au maeneo ya mito tuitafsiri Kikuria, hata watu wanaokuwa waweze kujua kwamba wanamaanisha kitu gani. Tunapohubiri tamaduni zetu, kuna tamaduni ambazo tunaziheshimu sana. Kupitia tamaduni zetu tuzungumzie mito tulio nayo na mto husika na madhara kitamaduni, kilugha zetu na kimila zetu, ili tuweze kuiona. Kwa hiyo ni sehemu sahihi ambayo inatutangaza sisi kama Watanzania pamoja na East Africa, lakini pia inatuunganisha na mapato mbalimbali na vyanzo vingine vizidi kukua vizuri zaidi.
Because the wildebeests and the zebras still migrate from the Mara through to the Serengeti. And I want to believe that if I were to have a conversation with the regional commissioner, he would also tell me that the Serengeti is now receiving more visitors because of the Mara Basin. But do we ever stop for a minute to imagine, and I want you to imagine that scenario, to imagine when in our selfishness we have cleared all the forest, and if we are left unchecked, we will. When in our selfishness we'll have erected all these industries along the river and all the effluent will have gone into the river, do we ever imagine? Do we ever imagine that when we have used the land for agriculture and used all the pesticides and all our soils are exhausted and through leaching, all that is found in the river, do you ever imagine that the wildebeest that we talk about as a wonder of the world would actually disappear? Do you ever imagine? If you allow yourself a moment to have that imagination, it would underscore and underline at once why this gathering is critical. This gathering is not just an annual jamboree at which we come and deliver papers and for academics lengthen our curriculum vitae. I know it is not. This is a conference at which we are sharing knowledge in the understanding that that knowledge is going to be critical and is going to be transmitted to those who are citizens around the Mara Basin, to send them the information that how you deal with your forest is important, even if you have a land title that says that that is your land. You have a duty to your neighbor, and your neighbor in this regard is anybody who uses the Mara waters directly or indirectly, and it includes the wildebeest and the zebras. It is a message to those who are intending to plant or to erect industries along the basin, to tell them that when you are doing your industry, it is critical that we have an idea of how we are going to protect the environment, that they must be told. It is a message to NEMA in Kenya that their role is not just a perfunctory role where they give certificates without proper examination, that they have a duty to this generation and generations yet to be born.